Forward pass, lakini Aucho yuko free, Fei yuko free.
Yeah.
Kwa mimi kama kocha nitaanza kusema mnawasaidiaje Kanute na Mkude dhidi ya Azizi? Kuwasaidia wale nahitaji mtu atakayeweka pressure kwenye mpira kwa Fei pamoja na Aucho.
Yeah.
Kwa nitakuwa na screen napiga kelele, Chama close down, close. Kama u close down nitaangalia kwenye benchi, stand up, nenda kaifanye ile kazi, kwa sababu ili kurudi mchezoni, kwanza mstop mpinzani. Ukimstop mpinzani ndio unarudi mchezoni. Kwa Simba alihitaji kurudi tena mchezoni. Ili kurudi mchezoni nahitaji kumstop Fei pamoja na Aucho wasipige forward pass kwenda kwa Azizi. Kwa nitahitaji mtu atakayeweka pressure pale kwenye mpira ili kinachotokea ni Fei na Aucho waanze sasa nao ku turn back, kurudi nyuma sasa.
Kwa hivyo kocha Zoran alikuwa sahihi kabisa kwa hilo unalolisema.
Ya, kwangu mimi alikuwa fine licha kwamba kwa mashabiki unaona unamtoaje Chama, lakini kocha alianalyze katika big picture kwamba anahitaji kurudi mchezoni.
Yes. Nimekuelewa.
Yeah.
Nafasi ya
Kusema kweli Kibu hakuwa na nani nzuri kwenye mechi.
hakuwa na wakati mzuri.
Hakuwa na wakati mzuri wa mechi. Na sidhani kama kuna chances ambazo zilimwangukia hivyo. Lakini watu wa Simba wamekuwa wanataka striker pale, mfungaji ambaye wanaamini atakuwa kama Mayele,
Sasa ndo anaingia Dejan sasa.
mwizi wa nafasi kama alichofanya Mayele katika bao la kwanza. Yaani hivyo Kibu from deeper ana energy na kila kitu. Anaweza kuhakikishia 20 goals au something like. Kibu akiwa na mechi mbaya na mechi mbaya moja kwa moja. Na mechi nyingine anafunga lakini hana mechi nzuri.
Na sio typical number 9.
Overall sio.
Yeah.
Yeah, sio natural kabisa. Sababu lazima aondoke.
But sababu ya Kibu kwenda nje, hichi ambacho nafikiria mimi, sijui kama ni Zoran ndio alikuwa anafikiria hivyo. Kibu alivyoenda pembeni alikuwa amejikabidhisha na Kibwana, kwa hiyo kulikuwa na battle baina yeye na Kibwana very wide. Kwa hiyo ni kama Zoran alikuwa anaona that's unnecessary, nahitaji kutengeneza tena chance, kwamba wale inaonekana kama vile wana battle yao wenyewe, wana mission yao, wanafikiana.
Yeah.
Kwa hiyo mpira ukienda kule lazima kwanza kutokee battle. Alichokitaka Zoran labda ni technical player mwingine ambaye atakuwa anashambulia space ambayo iko nyuma ya Kibwana ama space ambayo iko kati ya Bangala na Kibwana.
Sana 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 unavyokuwa mchezaji wa pembeni.
Yes.
Yeah.
Kwa kuingia kwa Okrah, Okrah kutaka kuwa very wide, na ndio maana mipira mingi ambayo alikuwa anataka kuipokea kutoka kwa Israel ilikuwa ni katikati ya Kibwana pamoja na Aucho kwenye zile half space. Kwa alichokuwa anachokihitaji labda Zoran ni kwamba Kibwana awe anaona huyu ndo ninayetakiwa kummaki, mbona yuko katikati kwenye half space, yani kati yangu mimi pamoja na Aucho yuko pale ni between. Kwa ni squeeze ndani, ukisqueeze ndani maana yake Israel ndio inabidi attack ile space. Kwa ndicho ambacho alikuwa anatafuta Zoran.
Lakini George, kabla hajaingia Boko katika dakika za majeruhi, ni nani alikuwa natural striker wa Simba? Nasri.
Si Habibu alianza kuwa Habibu Kyombo.
Alikuwa anacheza kama striker.
Yeah, Habibu alianza kama namba 9.
Ndio, lakini nasema alikuwa anatoka. Yaani unajua kwa mfano muangalie Mayele.
Yes.
First half hakuwa na games kabisa.
Yeah.
Kwa sababu hakutaka kujishirikisha sana, alikuwa anasubiri aletewe mipira amalizie. Na ndicho alichofanya katika second half.
Yeah.
Lakini Habibu yeye mwenyewe alikuwa anaondoka, anashughulika na vitu vingine kabisa. Sio msimamaji.
Dejan akaingia.
Sidhani kama Habibu ni msimamaji yule ambaye anasubiri aviziwe kama nani.
Dejan sasa si ndo msimamaji mwenyewe, namba 9 mwenyewe.
Dejan ndio ambaye exactly, yeah.
Waliingia baadaye pale walicheza two strikers, Dejan pamoja na Boko.
Yes. Pamoja na John Boko tutakuja kulizungumza hilo. Lakini kabla tujafika huko, kuna tukio la dakika ya 46, ni baada ya zile 45 kukamilika, ziliongezwa dakika 2. Henock Inonga akiwa ana dribble mpira alikutana na Salum Abubakar Sure Boy, alimpandishia kiatu kweli kweli, na kwa bahati, mimi nasema kwa bahati hakuadhibiwa kwa tukio hili kwa maana ya red card.
Yeah.
Naamini ilistahili kuwa straight red card.
Na bahati nyingine kwangu mimi ni kwa Sure Boy ya kupata ya, kwa
Hakuumia,
Hakupata injuries kubwa.
sababu kwanza hiyo ndo bahati kubwa, ni kwa sababu kirahisi sana Sure Boy angeweza kupata matatizo makubwa mno mno, kwa sababu unachukua uzito wa Enoki
mguu ule ulimkosa.
Mguu wa Enoch unakuja kichwani kwako.
alafu na ile kasi aliyokuwa ameenda, kama ungefika kichwani au wapi ingekuwa hatari sana.
Angepata madhara.
Yani ana bahati kubwa mno kumaliza dakika 9, sababu ile ingetoka kadi nyekundu labda tu atokee mtu tu ameamua kubisha, lakini siamini kama kuna mpenzi yoyote wa football angesema Enoch kaonewa.
Ile yote ameonewa.
Yeah.
That's a red card pure kabisa.
Na ile ilikuwa ni mara ya pili, ya kwanza alimfanyia Fei, ya pili akamfanyia Shua. Anachonishangaza Enoch anajawa na jazba ya pambano, mashabiki, kwa sababu kwanza ni katika dakika ambayo Ahmed Simba alikuwa wanaongoza.
Yeah.
Ujue watu ambao wanapaswa kuwa frustrated ni wachezaji wa Yanga, sio wa Simba tena. Yaani wewe si una control match.
Yes.
Dakika 44 Simba moja Yanga bila.
Lakini inawezekana legendary labda mwamuzi Erisasi ingeweza kutoa labda red card endapo Kama Sure Boy asingejibu mashambulizi kwa Henock.
Kwa nini ukafanya hivyo? Hapana,
No.
Kanuni hazizungumzi hivyo.
haizuii Mwanaidi, haizuii reaction ya mchezaji, labda ampe na Shua red card kama Shua angekuwa amempiga Enoch.
Alitoa kote kote. Yellow yellow.
Alitoa yellow lakini kwa Enoch alisema red card.
Nafikiri tukio kubwa la kwanza litakuwa ni foul ambayo ameicheza Enoch Inonga, yeye
Yeah.
Alafu yeah.
ndo angelifikiria kwanza hilo, lakini haya mengine ya baadaye.
Hivi unahisi Enoch alikuwa ana compete against Yanga ama Enoch alikuwa ana compete dhidi ya Ouattara? Sijui umenielewa mantiki yangu.
Nimekuelewa.
Alichopaswa kilipaswa kuwa iko cha pili. Cha pili kwanza katika ile position kujihakikishia na kuna nini.
Yeah.
Ni mtu anayetaka sifa, alafu wakati mwingine
Nahisi kama vile baada ya Simba Day wachezaji wana smartphone kama sisi, wajua.
kuona huyu
Watu wameona Ouattara
Wanasikia
kasifiwa sana.
anavyosifiwa.
sana, kwa hiyo akaona hang on, I'm the boss here, labda ngoja mimi nikuoneshe Ouattara, labda kama alikuwa ana
Sawa,
Sasa ubosi katika
overplay ama
nafikiri.
kucheza ovyo.
Yes, nafikiri asingefanya alivyofanya, kwa maana alikuwa anafanya vitu ambavyo beki wakati asifii kufanya. Mfano kupiga chenga ukiwa ni mtu wa mwisho, hupaswi kufanya vile, ni hatari mno.
Ni kama vile alikuwa ana overplay kuonesha kwamba exactly.
Yes, kuna wakati alikuwa na dribble pia, anataka kutoka katika eneo lake kwenda mbele, ndo akakutana na Salum Abubakar. Kuna vitu alikuwa anavifanya, alikuwa na overreact kusema kweli.
Yeah. Na hiyo kutetea bado unaweza kutetea kwenye smartness tu.
Nafikiri anatetea nafasi yake.
Kitu cha, na kama kocha ataamua abadilishe tena, akiona combination yao ina nini, ni Enoch atakayekaa nje. Ndio Josh atakuja kucheza na Ouattara. Na nakwambia ukweli, kwa sababu hata Simba wenyewe hawako happy na anapopatwa na hiyo miemko mikubwa. Hiyo ni red card. Lakini tushawahi kuona wakina Nyoso, wakina Yondani wakifanya hivyo na wanasalimika kwa sababu ni mechi ya Simba na Yanga, mwamuzi anaamua kubalance. Ni vitu ambavyo hajaanza ya risasi. Sijui kwa nini wanashindwa kufuata sheria 17 za mchezo. Wanashindwa kufuata kwa sababu inapokuwa pambano la Simba na Yanga anaona ikiwa red issue.
Nimeharibu pambano hili. Sio sawa.
Chukua risasi.
Ilikuwa penalty ama sio penalty?
Ashaona Yanga wameshinda akaona hawatalalamika sana. Kama ingekuwa ni bila bila au 1-0 anaongoza Simba angeweka tuta. Lakini kitu kingine ambacho kimenishangaza, utoto aliofanya Bernard ulistahili yellow card katika ile fake injury. Lakini kwa nini mwamuzi akuwapa advantage Simba ya kuongezea dakika? Amemaliza katika zile zile dakika 4 za nyongeza, wakati Bernard kachelewesha muda katika dakika zile zile.
Yes. Niliona.
Waamuzi wenzetu dakika za akiba ambazo zimeongezwa huwa zinafidiwa kama kuna injury imetokea ndani ya dakika hizo au kama kuna upotezwaji wa makusudi wa muda kama Morrison akafanya.
Yes. Au VAR, kwa sababu kwetu hatuna VAR, mambo mbalimbali, yeah.
VAR na kitu kama hicho. Elisasi ikamaliza wakati alipaswa kuongeza walau hata dakika 3 nyingine ambazo kikawaida tungeweza kusema ni kwa advantage ya Simba kwa sababu alifanya hilo huo utoto wa kupoteza muda alikuwa ni Bernard Morrison.
Pale pale.
Sijui kwa nini akamaliza katika dakika hizo 4.
Sawa sawa.
Legendari kibarua cha Zoran Maki kitaanza.